Pavel Durov ni mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa kijamii wa Telegram. Anakabiliwa na mashtaka mawili nchini Ufaransa kwa madai ya kuruhusu vitendo vya uhalifu kwenye programu yake ya kutuma ujumbe, ripoti za vyombo vya habari vilisema Jumatano. Mamlaka inaishutumu Telegram kwa kuwezesha nyenzo za unyanyasaji wa kingono kwa watoto, ulanguzi wa dawa za kulevya, ulaghai na utakatishaji fedha. Na kampuni hiyo inakataa kushirikiana na wachunguzi kulingana na Sky News. Telegram inapuuzia mbali madai hayo ikisema sera zake za udhibiti zinazingatia sheria na Umoja wa Ulaya na kufikia viwango vya sekta. Kampuni hiyo ilisema madai yao ya upuuzi, ikisema kwamba kulaumu jukwaa la mmiliki wake wa matumizi mabaya ya uhalifu sio msingi, chombo cha habari kilisema. Durov, mzaliwa wa Urusi ambaye amekuwa raia wa Ufaransa tangu 2021, alikamatwa baada ya kutua ndege yake binafsi kwenye uwanja wa ndege wa Ribault karibu na Paris. Majaji wa Ufaransa walimzuia kuondoka nchini humo hadi uchunguzi kukamilika, ingawa aliepuka jela kwa kutoa dhamana ya euro milioni 5, ni zaidi ya bilioni 5.5. Urusi imetaja kukamatwa kwa Durov kuwa kumechochea siasa na hivyo kuongeza utata unaozingira kesi hiyo maarufu. Hizi ni ripoti kimataifa na mimi ni Steve Tizedei.